Kwa majina naitwa Jeni Mazigo. Mimi ni mkurugenzi wa usajili, leseni na maadili hapa Baraza la Wauguzi na Wakunga Tanzania. Awali ya yote nitumie fursa hii kuwapongeza wauguzi na wakunga kote nchini kwa jinsi ambavyo wanatoa huduma na kuhakikisha jamii inakuwa salama ili kuendelea na jukumu la kuleta maendeleo nchini. Leo nataka tuongelee swala la leseni. Wauguzi na wakunga wenzangu, mwaka huu wa 2024 ni kipindi ambacho tunatakiwa tuhuishe leseni kwa wale ambazo leseni zao zinaisha mwezi wa 12. Kwa hiyo nitumie fursa hii kuwakumbusha wauguzi na wakunga wote kuhuisha leseni zao katika kipindi hiki. Labda niende moja kwa moja niseme nini maana ya leseni. Leseni ni ruhusa ama ni idhini ambayo hutolewa na mamlaka fulani kumruhusu mtaaluma au mtu fulani kutoa huduma au kufanya kitu fulani. Na nikija kwa muuguzi, leseni ni ruhusa au utambulisho ambao unapewa na mamlaka iliyopewa dhamana kusimamia taaluma za uuguzi na ukunga nchini ili kukuruhusu wewe uweze kutoa huduma zilizo bora na salama kwa jamii yetu au kwa wananchi. Sasa leseni hizi zinatambulika kisheria, na leseni inatambulika kisheria chini ya sheria yetu ya uuguzi na ukunga ya mwaka 2010 kifungu namba 21. Msajili amepewa mamlaka ya kuweza kutoa pamoja na vyeti aweze kutoa leseni pia. Kwa hiyo sheria imetoa idhini kwamba leseni lazima mtaaluma aweze kuwa nayo, kwa sababu hii ni idhini ya kukuruhusu kutoa huduma au inahuisha usajili wako ambao umepewa hapo awali. Lakini katika sheria hii kifungu namba 38 kinaeleza adhabu ambazo zinaweza zikatolewa kwa mtaaluma ambaye hatauisha leseni, kwa sababu hili swala ni swala la kisheria, na hivyo wauguzi na wakunga kote nchini ni lazima wawe na leseni ambazo ziko hai au kitaalamu anasema ni valid, zinaweza kuruhusu kutoa huduma kwa jamii yetu au kwa wananchi. Lakini kifungu namba 44 kimeeleza wazi kwa mwajiri, kwa sababu mwajiri na wewe hutakiwi utoe ajira kwa mtu ambaye haruhusiwi kisheria kutoa huduma za uuguzi na ukunga, kwa sababu iwapo atatoa huduma na huduma zile zikaenda ndivyo sivyo, utakapoulizwa ulitumia kigezo gani kumwajiri huyo mtu, yes, ana vyeti, lakini unajuaje kama bado anaruhusiwa kutoa huduma kwa jamii? Kwa hiyo mwajiri na wewe unatakiwa uhakikishe wauguzi na wakunga wote ulionao wanakuwa na leseni, sio hawawi vishoka. Tunasema lugha ya mjini, mtu sio usipokuwa na leseni ni sasa na kishoka au tapeli fulani. Kwa hiyo ni muhimu sana kuwa na leseni. Basi niende moja kwa moja nielezee nini faida za kuwa na leseni. Faida ya kwanza kabisa nimesema kwamba ni utambulisho wa mtaaluma. Mtaaluma unatambuliwa kwa kuwa na leseni, kwa sababu inawezekana ulimaliza siku nyingi huko, hapo katikati ukakosa sifa, lakini leseni yako itakutambulisha kwa sababu inakuambia unaruhusiwa kutoa huduma za uuguzi na ukunga katika eneo hili. Lakini pia mwajiri kukutambua wewe kama una sifa na kukupandisha cheo. Leseni ni kigezo muhimu sana cha wewe kuweza kutambuliwa na mwajiri wako. Lakini hata katika majukumu, unaweza kama huna leseni, huyu atakayekupa majukumu atatambuaje kama una sifa kama mtaaluma? Kwa hiyo leseni hiyo ni faida ya kwanza. Lakini faida ya pili, kupata fursa ya kujiendeleza kwa wale mliopo makazini. Chuo chochote ama sehemu yoyote haiwezi wakakuruhusu wewe kufanya mafunzo ya kujiendeleza iwapo huna valid license. Kwa sababu wakifanya hivyo watakuwa wanafanya makosa, kwa sababu wewe unajiendeleza, sio kwamba unasoma kama mtu unayetoka shule. Kwa hiyo kama unasoma kwa kujiendeleza, lazima watambue kwamba unatambulika na mamlaka inayokusajili kama mtaaluma ambayo unaweza ukaendeleza taaluma yako. Kwa hiyo unapata fursa ya kujiendeleza. Lakini leseni pia inamlinda mtaaluma kisheria. Wewe unapotoa huduma, unaweza kukuta kuna dawa nyingine ukatoa hapo, mgonjwa akapata reaction au ni kitu cha kwanza tunaangalia, je, huyu ana leseni? Kwa sababu leseni huwa inaambatana na mafunzo. Kwa hiyo inakulinda kitaaluma Ili uweze kutoa huduma kwanza kwa kujiamini. Mfano rahisi kila siku nautoa ni kwamba ukiwa na gari unaendesha gari bila kuwa na leseni, sidhani hata kama unakuwa na amani. Kwa hiyo leseni vile vile kwa mtaaluma kutoa huduma za uuguzi na ukunga kama huna leseni inakunyima amani, kwa sababu kitu chochote kinaweza kikatokea hapo. Kitu cha kwanza utaonekana umekosa kutoa huduma bila kuwa na leseni, then hayo mambo mengine yatafuatilia. Lakini kingine, leseni inatusaidia kuhakikisha huduma zinakuwa bora na salama, kwa sababu uhuishaji wa leseni unaenda kwanza na mafunzo ya kujiendeleza kazini. Sote tunatambua sekta ya afya au huduma zetu za uuguzi na ukunga, kuna mambo mbalimbali yanabadilika, na hivyo tunahamasisha wataaluma kujifunza kila siku. Mafunzo haya unaweza ukayapata kazini pale pale, ukajifunza kutoka kwa mwingine aliyetoka kupata mafunzo hayo au aliyeandaa somo fulani, au mkakaa sehemu yenu wodini pale mkaona kwamba kuna kitu tunahitaji tujifunze, au wagonjwa aina fulani tukiwahudumia hawapati matokeo mazuri zaidi, labda kuna hiki ambacho kinaweza, labda hao wagonjwa kwa nini kuna hiki? Kunawezekana kuna tafiti ndogo ndogo zinazotokea pale pale, au kunawezekana kuna tafiti zimefanyika, au kuna miongozo ya wizara imeletwa ambayo ya kuboresha huduma ili jamii yetu iweze kupata huduma zilizo bora na salama. Kwa hiyo tunahamasisha wauguzi na wakunga kusoma, na hivyo ni muhimu sana wote ambao mnatarajia kuisha leseni zenu kuhakikisha mmefanya mafunzo ya kujiendeleza kazini, kwa sababu hicho ni kigezo kikubwa sana. Na mafunzo hayo unaweza kupata kama nilivyosema ukiwa kazini, lakini unaweza kuyapata hata kwa kupitia tu simu. Kuna kituo cha mafunzo ya kujiendeleza cha Wizara ya Afya pale Morogoro, kuna mafunzo mbalimbali. Lakini hata Baraza la Uuguzi na Ukunga Tanzania limeandaa moduli mbalimbali, na hasa moduli ya maadili, kukukumbusha maadili, jinsi gani uweze kutoa huduma kwa kuzingatia maadili. Kuna moduli za ubora katika vyumba vya upasuaji, hizo zote unaweza kuzisoma, lakini na mambo mbalimbali yanayotolewa na ofisi ya mkurugenzi wa huduma za uuguzi na ukunga nchini, ya wizara, ukasoma ukapata pointi zako ambazo zitakusaidia vile vile wewe kukufahamu, kukuwa na elimu ya kwa wakati wa sasa, lakini pia kuisha leseni yako. Basi niwakumbushe sana wauguzi wenzangu kuzingatia swala hili, tuhuishe leseni zilizopo kwa mujibu wa sheria. Lakini sio hilo tu, nije kwa waajiri wote nchini mliowaajiri wauguzi na wakunga, nawaomba sana, ninawakumbusha, hakikisheni mnafanya kazi na wataaluma wauguzi na wakunga wanaotambulika kisheria kwa leseni zao. Lakini pia baada ya hapo nije pia kwa viongozi wanaowasimamia wauguzi na wakunga. Wewe ukiwa kiongozi, hakikisha wale unaowasimamia wanafuata taratibu, sheria na miongozo. Sheria ya uuguzi inamtaka mtaaluma wa uuguzi na au ukunga awe na leseni. Basi hakikisha wale unaowasimamia wote wanahuisha leseni. Nihitimishe tu kwa kusema kwamba Ofisi ya Msajili Baraza la Uuguzi na Ukunga Tanzania iko tayari muda wote kuwapa maelekezo jinsi gani ya kuisha leseni hizi. Leseni hizi zinahuishwa kwa njia ya mfumo. Kwa hiyo utafungua akaunti yako, utaingia pale, utatakiwa kujaza takwimu, taarifa mbalimbali zinazohusiana na taaluma yako, utaweka hapo vielelezo mbalimbali na mwisho wa siku utaweza kuisha leseni yako. Basi niwatakie kazi njema na Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kazi iendelee.